Rubaba TV.
Katika hii dunia usije kumdharau mtu kwa sababu tu ya kazi anayofanya, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Leo nakukutanisha na kijana ambaye anafanya kazi ya kuokota na kuuza makopo kwa sasa, kitu ambacho hakuwahi fikiri kwamba siku moja anaweza akafanya katika maisha yake. Katika stori ya huyu kijana kuna vitu vingi vya kujifunza, kwani kabla ya kuanza kazi hii alikuwa na kazi nyingine ambayo alikuwa anaifanya hapo awali na ilimuingizia kipato cha kutosha sana kabla ya kuanza biashara hii ya kuokota na kuuza makopo, ambayo kwa sasa ndiyo anayoitumia kuendesha maisha yake yeye pamoja na familia yake. Na nikuibie siri tu ni kwamba kijana huyu anasomesha na ana familia ya watoto sita pamoja na mke. Nini kilitokea na kipi ambacho kilisababisha yeye kuacha kazi yake ya kwanza hadi kuingia katika biashara hii? Subscribe na tazama video kujifunza, lakini pia kufahamu zaidi.
Jina langu naitwa Charles James, naishi Igogo, mtaa wa Mwenge.
Unaishi Gogo, mtaa wa Mwenge.
Mtaa wa Mwenge.
Kwanza tungependa kufahamu hii kazi ya kuokota makopo umeanza lini?
Hii kazi ya kuokota makopo nimeianza toka mwaka 1995.
Tangia 1995.
Ndio nimeanza kuiokota hii kazi ya makopo. Wakati huo tulikuwa tunauza makopo kilo shilingi 50.
Na mlikuwa mnauzia sehemu gani?
Hapa tulikuwa tunauzia mitaa ya Mkanyenye kule. Kuna bwana mmoja ndio alikuwa ananunua ya makopo. Mwisho wa siku ndio hivyo wamekuwa wengi. Mpaka sasa tunaendelea hii kazi, na hii kazi ni kazi tu kama kazi. Nasema kutokana na watu wenyewe jinsi wanavyofanya hii kazi na wanapoipata ile hela, matumizi yao wanavyoyatumia na bado wanavyokuwa yale mazingira ya kimwili, ya kimavazi. Kwa hiyo mtu anakuwa anaonekana kama vile hii kazi ni ya watu wale weu, unaona, waliochoka na maisha, lakini kumbe sio hivyo. Kwa mfano kama mimi ni fundi seremala. Kwanza nilikuwa nikiona mtu kwanza, yani anafanya kazi za ajabu ajabu na mdharau sana. Hata nikikuta mtu labda anapalilia au kazi kama zile za kulinda linda, naona kutokana na ule ufundi wangu kipindi kile nilikuwa naingiza hela, kipato ambacho kilikuwa kubwa. Sasa nikawa naona kila kazi mtu namuona anayofanya, la, huyu mtu kavi anateseka. Kumbe mimi mwenyewe sikujua mbele hii kazi inaweza ikaja ikatokea mabadiliko na mimi nikaja nikafikia hatua ya kufanya kazi zile ambazo nilizokuwa nazidharau.
Kwa hiyo kabla ya kuokota makopo ulikuwa ni fundi seremala?
Ni fundi seremala, na sio nilikuwa yani mpaka za fundi seremala, ina maana ni ule utendaji kazi ndio ambao nimeubadilisha utofauti kutokana na ule ugumu, ukaanza kuwa unaweza kujikuta unakaa kwenye benchi, mteja haji kutwa nzima, hata siku tatu nne, na una familia kama hapa mimi na familia ya watoto sita na mama yao, ina maana wanane, na wote nitakuwa waishi, na mpaka sasa hivi na mtoto mmoja ambaye ameingia form 1, umeona, mwaka huu.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza sasa hivi ana kitu kama miaka 18, ni 2002. Na mtoto huyu wa pili aliingia form 1, huyu ni wa 2006. Umeona.
Na wote unawasomesha kwa kazi hii?
Wote nawasomesha kwa kazi hii, tukichangia na mama, kwa sababu mama naye anauza biashara hizo kupanga panga nyanya nini, mchicha, spinach hivyo hivyo.
Unaweza kutuhadithia story kidogo, ilikuwaje ukaacha ufundi seremala ukaingia kwenye hii kazi? Kwa sababu kuna kazi nyingi, kuna kazi nyingine nyingi. Kwa nini uliamua kuichagua hii kazi na ilikuwaje kule kwenye ufundi seremala uliamua kuacha? Na ulisema ilikuwa inakuingizia kipato kikubwa.
Kule kwenye ufundi seremala ndio maana nikasema kwamba ina maana yalibadilika tena mambo. Ina maana kazi ikawa ngumu. Na maana unakaa mteja kuja tu kutoa oda ya kitanda inakuwa shida, mteja atokei. Kwa hiyo tuseme ule ufanyaji kazi ulipokuwa sasa umeanza kubadilika tofauti, wateja hawaji.
Unaona, unajikuta unakaa ushiki hela. Sasa unaona bora sasa ni haya. Mwisho wa siku unaona hata kwenda kazini unajisikia unaona hata nikienda unaenda senge muda umechelewa. Kweli Mungu bara anakuwa mara deva anakuja mtu labda na kalipea kasturi hiyo, baada hata ya wiki hapo mara ndo nikaona sasa hii watu nianze kwanza kuangalia ramani zingine, kwa kuna jamaa zangu pale sokoni wanauzauza viazi Ulaya hivi nini sio vya kunywa mfako ni majunia. Kwa hiyo mara jamaa wangu akaniambia nini, njoo tu tunapiga piga hapa, na kwetu kwa magari yakija nini yale ya viazi Ulaya tukaanza kushusha, unamwangalia mwenye mali amejipindua wapi, unanyofoa kiasi kimoja unarundika, mwisho wa siku we unapata taka kitini, unaenda unachukua 4,000 5,000. Kwa hiyo ilikuwa tunapata hela pale hata kama 6,000 7,000. Sasa mwisho wa siku jamaa wangu sasa alikuwa mwenyeji wangu naye akaja akaondoka pale akaenda da. Kwa ile maana sasa mimi sasa nikawa nimeisha kosa ile company. Sasa company tena nikajikuta nikakaa nikatuza, lakini nikaona fanya shughuli gani hapa, mshindo tamaa ingia ya wizi hapa. Nikaanza nikawa naona okota makopo kabisa, nikaanza kuwa nawafuatilia mimi na mimi. Ikifika nauliza bana, hivi kilo ya kopo ni shilingi ngapi? Ya kilo ya kopo 150, na kilo ya maplastiki, kilo shilingi 300. Kwa hivi kweli kuliko kukaa nikianza kuokota okota okota okota, kweli hata mimi nikipata 2,000 hivyo hivyo 3,000, mwisho yake iko siku nitazoea. Na kweli nikaanza kwa hiyo mara okota okota kiaibu aibu hivyo hivyo, ni mitaa ya mbali huko naenda Kirumba nela nela kutoka ile mitaa Igogo kama huku hivi. Sasa mwisho wake ikajikuta kweli ka 2,000 ka 3,000 ka 2,000 na ninaingia nako nyumbani wakati mwanamke kufikia hatua yani karibia hata miezi miwili haoni matumizi yangu, ni yeye ndio analea familia. So ile naye tena upendo ukarudi fulani, nikaona kumbe hii kazi ngoja niifanye. Sasa kama saizi imepanda kopo hizi 200 ya maplastiki plastiki ya shilingi kilo 500.
Plastiki kuna tofauti na maana kwenye haya maplastiki kilo ni shilingi ngapi?
Hizi kopo kilo shilingi 200 hizi.
Na zingine
Kwa kilo kama ile pale dumu ile unaona yale madumdumu mandondo yale kama yamepasuka pasuka hayo kilo sasa shilingi 500.
na madumdumu.
Sasa haya majunia haya ya unayoona yenyewe yanapimwa saizi kilo 100 shilingi 50, 150. Sasa ukuta kukusanya junia, kukusanya kopo, kukusanya huku denda. Kwa hiyo yani hapa nakusanya, unaenda unamwaga, unaweka, unakusanya, kwa jioni ile unapima kwa hiyo ondoka na 10,000, ondoka na 15,000, hivyo hivyo Mungu anasaidia. Sasa ndo nikaona hii kazi kumbe sasa bora tu niendelee nayo kuliko kuanza tena kutafuta kazi nyingine bora, kwa sababu hata nikisema nione aibu hamna wa kunisaidia. Sasa wote kama aibu baadaye ndo atakayenicheka. Huyu na yeye kazi ziko nyingi, huyo tena ndo atasema kazi ziko nyingi, shida hata kuokota hata makopo. Leo yeye amekaa tu anazurura mtaani, hawa ndio wanatuibia hawa. Na tamaa kweli mwisho zinakuja kweli, unajikuta huwezi kukaa, yani hauna hela ya kula, ndio umeona cha mtu. Na uwizi kawaida uwezi ukadumu nao, yani wizi ni kifo, ni kilema kwa sababu unakula jasho la mtu. Kwa hiyo ndio ndugu yangu, nikaona hii kazi inanilipa, alafu vile vile kama hivi naweza hata nikaondoka hawana kitu, nimeacha hamna kitu, kama hebu nipeni dakika saa moja kweli nikaingia leo na ukota ukota, nikipeleka tu nikaenda kupima pale 3,000 nikini.
Kwa hiyo nyumbani wanafahamu kwamba unafanya kazi hii.
Yani mimi wanafahamu kwa kabisa wanafanya kazi, kwa maana mimi baba wanafanya kazi.
Na maana ukitoka nyumbani unatoka hivi au kuna
Toka nyumbani hizi ni nguo tu za huku za kufanyia kazi.
huu
Maana kuna nguo ambazo zile za kubadilisha, muda wangu saa 11 nimeshafunga kazi, natafuta sehemu naoga vizuri.
unaoga vizuri. Kwa mimi nilijua labda hata mtaani unarudi.
Hamna, hizi ni za kazi. Hata wenyewe kwanza walikuwa waamini. Mpaka ndio wakawa wanasema hamna, unatudanganya, labda kuna kazi ambayo unaifanya tofauti.
Sasa washakutana na wewe ukifanya hii kazi.
Na nikaanzia pale pale nyumbani kuwaonyesha. Lakini sasa ile ukitoka huko, kwa sababu kutokana na nguo na kuwa zile safi nimezifunga, kuna shusheni mmoja ndio agara mkabidhi na viatu nini vizuri, kwa mimi nikibadili. Sasa ile ukibadili ukirudi kule wanakataa, kwa sababu walishazoea kuwaona wanaofanya kazi kama hii wakogwe hivyo hivyo, ndio kwa wanavyosema. Umeona ndio
Kwa hiyo wanalichukuliaje hata mtaani hili swala wanaichukuliaje wewe una kazi?
hili swala nichukulia, yani mpaka tena yani wana tuseme mpaka tena yani Wananipa sifa tena, yani wanasema kweli kumbe ile ni kazi. Na mpaka kuna watu ambao tena hao tu, kuna watu ambao ni walinzi tuko nao jirani. Huyo mimi mwenyewe cha muokota makopo yeye ana kitu anakuja kunikopa mimi hela, inabidi nimsaidie hela ya kula. Kwa hiyo yani na wenyewe wameshaona kumbe ile ni kazi, ila sema tu ni utofauti wa mtu mwenyewe.
Hicho ni kitu ambacho watu walikuwa wafahamu, kwa sababu watu wanafikiri kwamba siku zote muokota makopo labda ni mtu ambaye hana hata sehemu ya kulala, ni mtu, kumbe ni mtu kabisa unafanya.
Mara nyingi ndio kama wanavyosema wengi, yani wanajua okota makopo hakuna, yani muokota makopo hana sehemu ya kuishi, hana ndugu, yani wala hajitambui. Kumbe hakuna. Wapo okota makopo unaweza yani ukashangaa ukafika kwake alipopanga wewe mwenyewe ukakataa ukasema ni muokota makopo kweli? Au kwanza tu ukipishana naye tu hivyo kata amebadilika, wewe mwenyewe huwezi kumjua. Sema wale wanaokalilika ni wale ambao kweli wanaolala mjini mtaani mule kweli, na hao ni wale waliotoka mbalimbali huko Geita wapi, lakini humu mnavyokuambia wamo wazaliwa humu wanaokota makopo, lakini ukimuona huwezi kujua.
Maendeleo tu kama
Ni kama kawaida, kama kawaida.
Kwa siku unaweza kuokota makopo ya shilingi ngapi?
Kwa siku unaweza kuokota makopo 15,000. Yani hapo nimesema tu ile nimechelewa tu kwa kwamba si kutembea mitaa mingi. Naona sijapita juu juu kwa nyumba za wakulia kulia kwa milimani, nimezungukia umumu mjini.
Kama mara wewe mara nyingi unazunguka kama mitaani kama huku,
Kama huku sehemu ambazo zile ambazo nakuta kwa mfano Kapili Point, Samilo, Nyakabungo kule, ndio mitaa hiyo inaweza zungurukia hiyo.
Na watu wanawachukuliaje? Kwa mfano ukiangalia hii sehemu ambayo tumekaa, watu wengi ni matajiri, watu wengi wana mageti. Watu wanawachukuliaje mnapokuwa, yani wanawachukuliaje mnapokuwa mnaokota? Haijai kutokea labda watu wamekusingizia ni mwizi au ni nini?
Yani hiyo kwa kweli haijawahi kutokea, ila watu wanasema kwamba kwa mfano naweza kama hapa vile nilivyokuta wewe anko ukanikuta hapo na ukota, ukasikia lo wewe za hapa nzuri, za asubuhi nzuri bwana, nyonye mifuko yenu bwana, naomba utoke usiokote kabisa hapa bwana, tunaibiwa sana hapa sisi. Hizo ndio tunakutana nazo, Ndio nyingi.
Lakini mnakutana nazo sana.
Majuzi tu bwana, watu wanabeba hadi makopo ya kukojolea hapa bwana. Mara wengine wanakuja wanatuibia bata zetu, wengine wanaiba vyombo kabisa, wengine wanaiba ndoo kabisa. Unaona kwa bwana, yani na huku bwana usirudi kabisa bwana, wewe okota tu mwisho leo. Hizo nyingi hizo.
Na changamoto kubwa ambazo mnazipitia hasa ni nini?
Changamoto Changamoto zipitie ni kama hizo kutembea katika mazingira ambayo tofauti tofauti, yani ambayo hata wewe huwezi kuyafikia kutokana yani na ile utafutaji.
Kwenye kazi yenu? Na sasa malengo yako ni nini? Una mpango wa kuendelea na hii kazi au malengo yako hapa sasa ni nini?
Mimi malengo yangu na mpango kwamba yani na maana mpaka sasa hivi nakusanya tu hela ili nije nifanye biashara. Ndo malengo yangu.
Biashara gani ambayo unatamani kuifanya?
Yani biashara mimi ambayo natamani kuifanya, yani kwamba ni ya kufuata mbao, na tuseme naenda kwa sababu hiyo ndio biashara niliyoizoea. Naenda kijijini nanunua mbao zile, nachonga hii miguu ya kitanda, naileta Mwanza kwa mafundi seremala, huku kwa Lisala, kwa Wajaluo, Sabasaba, kwa yani.
Na ulishajua gharama ya mtaji ni kiasi gani?
Gharama ya mtaji sana hiyo ni milioni. Kwa hiyo najua Mungu akinisaidia kwenye miaka yangu miwili kama kweli, yani kwa malengo yangu, kwa sababu kama ikizidi naweza nikaweka 10,000 nikiona kila kitu kipo, unga upo, nini upo.
Na sasa hivi umeshaanza kuweka akiba?
Akiba nishaanza kuweka.
Na bado kiasi kingi sana au bado kiasi kidogo?
Bado kiasi kingi kama kwenye 600,000 hivi tufanye hivi, uongo mbaya.
Sasa nashukuru brother kwa muda wako. Na leo umenikuta vibaya tu. Hicho kidogo utakula, utafanya nini?
Asante sana, mimi nashukuru sana kwa hilo.
Lakini pia haya makopo ambayo nimekusanya kwa sababu yako. Kwa hiyo siku utachukua utaenda kuuza, najua utapata ki 200 300 itakusogeza.
Sogeza sawa sawa, na ulionipa tayari nimeongeza. Bana, mimi nakushukuru kwa hilo na Mungu akuzidishie na uzidi kuwa na moyo huo huo na uzidi Kuwa unapomuona mtu kama sisi hivi au yoyote, unajaribu kumuomba kama atakubali, atalizia, na yeye pia ulize matatizo yake, na anaweza akaongea matatizo yake, labda alikuwa na kero zake nyingi. Sasa anatafuta muda au nafasi ya watu kama nyinyi ili atoe kero zake, anawakosa, lakini utakapojitolea kama hivi hata mimi usingejua. Umeona? Kwa hiyo nakuomba uwe na moyo kama huo.
Nashukuru sana, one love.
Na wewe pia Mungu akujalie, akuongezee, akuzidishie maisha marefu na uendelee kufanya kazi yako kwa amani. Heshima baba.